All right, let's head north. Residents and leaders in Marsabit County have called on the government and development partners to intervene and provide humanitarian aid to families affected by famine in the region. The expansive county, which has majority of the residents as herders, has endured a devastating drought for the last 5 years, resulting in the loss of nearly all their livestock. The erratic rains witnessed in the county over the last 5 years have left the locals heavily reliant on relief food. The most vulnerable groups rather bearing the brunt of the drought are children, the elderly and pregnant mothers.
Na watu wanakaa hata siku 2 bila kupata chakula, hata siku 3, hata kuna watu wawili wamekufa na njaa, lakini tunamshukuru seneta ametuletea chakula na wananchi wamefurahia.
Tukapelekea seneta shida ya watu yetu ya nyumbani, tukamwambia tunaumia sana kwa njaa, tuko na shida, na amekimbia amepata marafiki, ndio sasa mnaona tunafurahia tumepata chakula.
Unajua si flat mali yao imeisha na jalali bado imemaliza wanyama na watu nakaa sasa na njaa, hakuna mali kwa sababu mali imeisha.
In fact, let me today take this opportunity to thank our donors. If you see our donors coming here to distribute food themselves, that is what you know that they are serious on what they are doing.